Ndani ya juma lingine katika dakika 30 za taarifa na marejeo ya matukio mbalimbali ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Simba yaendelea kuwinda nafasi ya ubingwa ligi kuu. Maandalizi ligi ya mabingwa yazidi kupamba moto. Karibu sana shabiki kipenzi na mwanachama halisi wa Simba. Hii ni Simba TV. Wiki hii Simba Sports Club walijitupa Azam Complex kuminyana na Mashujaa FC ya Kigoma na kuwachakaza kwa mabao 2-0, wakijizolea alama tatu katika mchezo huo wa mzunguko wa 19 hatua ya pili ya ligi kuu ya NBC. Shujaa wa mchezo huo akiibuka mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama aliyewafungia wekundu wa Msimbazi mabao yote mawili.
Ashikilia bomba hivyo hivyo, imewekwa kwenye njia ndani kule, cheza tackling maridadi, bado nafasi ile kwa Mashujaa, cheza Ayubu Lakred, bado nyingine tena, anakaa uzuri Simba. Kama siku anapapara ile Jeremanus Josephat alikuwa anaokota dodo kwenye mwarobaini. Naam. Filimbi ya mwamuzi wa kati kutoka Tanga Abdi Wajihi ikiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo kati ya Simba dhidi ya Mashujaa uwanja wa Azam Complex NBC Premier League 23-24.
Kipindi cha kwanza kimemalizika. Simba 0 Mashujaa 0.
Jezi yake nambari 7 akirejea fanya vyema Tanga kule. Mchezo mwingine tena huu hapa, atafanya hivyo sababu milango bado ni migumu. Hilo ni jambo la kusubiri na kuona nini kitatokea. Karibu sana, mimi ni Pascal Kabombe, endelea kuenjoy soka kupitia Azam TV. William Somba Onana kwa mipira yake huwa anaangalia mbele, ingiza ndani kule na kauzuri, anakamata goalkeeper. Onana akiupata shughuli ni huko huko inapotakiwa mpira uende. Anachanganyana bado Saido Ndosha Ibrahim Ame. Onana ndani ya boksi, babatiza na kwenda nje, ni kona. Ruka juu akaekewa mgongo le na Jeremanus Josephat. Tupandani kule, Che Malone Fondoh yuko ndani ya boksi, Che Malone! Offside. Offside. Aliona mwamuzi msaidizi nambari 1 Mary Selemani. Goalkeeper akisema bana, inaonekana huku kwenye ndani ya shin guard huku. Kuna kimguu kinaonekana cha Ame. Very tight. Onana anatumbukiza ndani kule, inagonga ndani ya nyavu ile. Clatous Chota Chama. Baada ya mashambulizi mengi, hatimaye mnyama anatangulia kwenye uwanja wa Azam Complex. Pasi maridadi ile Chama anaimalizia. Alijaribu mara ya kwanza kupiga nyavu za juu ikagonga mwamba. William Somba Onana akitoa assist maridadi kabisa iliyokuwa inajizungumza yenyewe, ikiwa na maelekezo ya kutosha, ikihitaji mtu kuugusa tu mpira uende kwenye nyavu. Chama angefanya nini tena? Akose na pale. Simba wanatangulia. Simba wanatangulia. Kadi ya njano. Alikuwa anaondoka William Somba Onana, akaenda kukutana na Samson Madeleke. Pambana pambana, tackling ile na kwa bado Adamu anaipiga ndani kule, kwenda nje. Aliwahi kupiga lakini mpira kwa na papara ile, ni kama angetulia akapunguza uwanja angeweza kupata chochote kitu. Kushaanza Simba, Mashujaa akicheza faul 12, Simba akifanya hivyo mara 7. Chopakana kwa kasi kubwa, Zimbwe Junior anaingiza ndani huku, nafasi nyingine tena ile, chuma cha pili anakiweka mtaalamu wa boli, maestro wa mpira, mmoja wa wachezaji bora zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania, mmoja wa wachezaji bora wa kigeni waliokuja kucheza soka la Tanzania,
Goli kwa Simba.
mzaliwa wa Ndola Zambia, Clatous. Mashujaa akicheza faul 12, Simba akifanya hivyo mara 7. Chopakana kwa kasi kubwa, Zimbwe Junior anaingiza ndani huku, nafasi nyingine tena ile, chuma cha pili anakiweka mtaalamu wa boli, maestro wa mpira, mmoja wa wachezaji bora zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania, Mmoja wa wachezaji bora wa kigeni waliokuja kucheza soka la Tanzania, mzaliwa wa Ndola Zambia, Clatous Chota Chama, huku tukimwita mwamba wa Lusaka. Two touch imemtosha, akipima uwezo wa kunyosha mbavu goalkeeper Patrick Muntari akaruka akaruka tena, lakini hakufikia. Ikaishia kuwa hadithi ya sungura na mkungu wa ndizi. Hakuzitaka hizo mbichi kwa sababu ameruka amekosa.
Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali akaeleza tathmini yake kiufupi kuhusiana na mchezo huo, mipango na mikakati iliyopo kuelekea Ligi ya Mabingwa Afrika, ambapo Ahmed ameweka wazi mpango wa kuweka kambi visiwani Zanzibar na matarajio yao kuelekea kuwavaa Al Ahly kwenye mchezo wa kwanza wa robo fainali utakaopigwa Benjamin Mkapa Machi 29.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mara baada ya mchezo wetu wa mwisho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mashujaa FC, wachezaji wakapata nafasi ya kupumzika kidogo na wengine wale ambao wana majukumu ya timu ya taifa wao wakasafiri kwenda kwenye majukumu, wakiwemo wachezaji ambao wanakwenda kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Namzungumzia Aishi Manula, namzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala, Kibu Dennis pamoja na Kennedy Wilson Juma. Lakini kwa upande wa wachezaji wa nje ameondoka Clatous Mwamba Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza, bila kumsahau Henock Inonga Baka. Kwa hiyo hao ndio ambao wamesafiri kwa ajili ya majukumu ya timu zao za taifa. Wengine ambao wamesalia, ambao ndio wengi zaidi, wao watarejea rasmi Jumanne kuanza program maalum, kuanza maandalizi rasmi, kuanza mipango thabiti na kabambe ya kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Mchezo wetu utakuwa ni tarehe 29 ya mwezi huu wa tatu, siku ya Ijumaa saa 3 kamili usiku. Na tuna siku hapa takriban siku 9 za kufanya maandalizi bab kubwa ya kiufundi, za kufanya maandalizi thabiti ya kiufundi, za kufanya maandalizi ya kiwango cha hali ya juu ya kwenda kumnyoa Al Ahly. Na kwa nini maandalizi makubwa? Kwa sababu dhamira yetu sisi Simba Sports Club safari hii ni kumtoa Al Ahly kwenye mashindano haya ya Ligi ya Mabingwa Afrika na kufuzu kwenda hatua ya nusu finali. Tuna vitu viwili katika mchezo huu. Cha kwanza ni kumtoa Al Ahly na cha pili ni kutinga nusu finali. Kwa nini kumtoa Al Ahly? Kwa sababu Al Ahly tumeshamfunga sana. Katika kipindi cha miaka 5 tumekutana na Al Ahly mara 3. Yaani jumla ni mara 3, lakini inahusisha mechi 6. Katika mechi 6 hizo tumeshinda 2, ametufunga 2, tumetoa sare mechi 2. Kwa hiyo ukiangalia kitakwimu tunalingana kinaga ubaga na yani sisi na Al Ahly ndani ya miaka hii 5 hakuna mbabe. Tumempasua 2, ametupasua 2, tumetoka sare. Yani sisi na yeye tunafanana kila kitu. Sasa safari hii tunataka kutengeneza utofauti baina ya sisi na Al Ahly, na utofauti pekee ni kumfunga na kumtoa kwenye mashindano. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunataka kufanya maandalizi bab kubwa, maandalizi ya ubora usio na kifani wa kumtoa Al Ahly. Na sisi kwetu Simba kumtoa Al Ahly inawezekana, kwa sababu tumeshafanya maajabu makubwa sana katika bara hili la Afrika. Ajabu la kumtoa Al Ahly halitakuwa gumu kutushinda sisi wana Simba. Kwa hiyo tunahitaji muda mtulivu, muda mzuri, muda mkubwa kwa ajili ya kufanya maandalizi. Na kwa nini Zanzibar? Kwanza tumezingatia swala zima la utulivu, lakini mwalimu anahitaji kuwa na program ya mazoezi hasa majira ya usiku. Kwa hiyo tumeangalia sehemu ambayo tutapata nafasi ambayo timu yetu itafanya mazoezi muda wa usiku. Na baada ya kuchekecha tukaona Zanzibar kuna sehemu ama miundombinu mingi ya kutosha kwa ajili ya timu yetu kufanya mazoezi hasa majira ya usiku. Naposema usiku manake ni ule muda ambao mechi yetu na Al Ahly itachezwa. Kwa hiyo taarifa rasmi iwafikie hivyo wanasimba, na tukiwa visiwani Zanzibar tunataraji kucheza mchezo mmoja wa kirafiki kwa ajili ya kujiweka sawa sawa. Mwalimu Benshi kaangalie mambo ambayo ameyatengeneza kwa vijana wake yamekaa sawa sawa. Baada hapo tutakuwa tayari kuwakabili Al Ahly katika mchezo wa tarehe 29. Kwa hiyo katika mechi hii dhidi ya Al Ahly tunachopaswa kufanya ni kila mtu, shabiki mmoja yule ambaye aliingia mechi ya Jwaneng aje na mwenzie. Si waliingia mashabiki 30,000. Kwa hiyo kila mmoja, kila shabiki mmoja wa Simba aliyekuja katika mchezo dhidi ya Jwaneng aje na shabiki mwenzie. Unajua nini manake? 60,000 imefika. Yaani rahisi namna, sijui umenielewa. Hiyo inaingia katika hesabu ya logarithm. Yes. Yaani kila shabiki mmoja aliyekuja katika mchezo dhidi ya Jwaneng katika mechi ya Al Ahly ashawishi aje na mwenzie kwa namna yoyote ile, kwa kumlipia, kwa kumshawishi bana twende, lakini usije peke yako, hakikisha umekuja na mwenzio. Ukija na mwenzio, tafsiri yake ni kwamba Benjamin Mkapa imejaa, kwa sababu wale watu 30,000 wa mechi ya Jwaneng wale wapo, wale watakuja tena, kwa sababu wanaojua utamu wa Simba, wanajua burudani ya Simba. Wakati bao 6 zinaingia walikuwepo Benjamin, yani wameona ile raha. Kwa hiyo wale watarudi, wale watarudi.
Kwa macho ya nyama.
Sasa wale wasirudi peke yao, waje na wenzao. Kwa hiyo kila mtu mmoja anakuja na mwenzie, rafiki yako, babako, swahiba wako, wewe njoo naye Benjamin Mkapa. Tutakuwa tumejaza Benjamin, yani kwa urahisi namna hiyo watu 60,000. Nina uhakika Benjamin Mkapa ikitapika, Al Ahly anafia Benjamin Mkapa. Na safari hii tunasema wazi kwamba tunataka kumtoa Al Ahly, tunataka kwenda nusu fainali. Sisi ndio kiboko wa timu za Misri. Tulimvua ubingwa Zamalek na safari hii tunakwenda kumvua ubingwa Al Ahly. Na hizi kwetu hazijawahi kuwa kazi ngumu. Simba Sports Club ni kuweka mnyama na kwenda nusu fainali kwa nguvu ya wanasimba, kwa support ya wanasimba, mnyama anakwenda zake nusu fainali. Yani tukishikamana vilivyo, tukatumia nguvu kama ambayo tulitumia kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng, tukaongeza maradufu zaidi, maana mpinzani sasa ni mgumu, mnyama anakwenda nusu fainali.
Eleza tukio lililofurahisha wiki hii na kurejea kwa kasi matarajio ya mnyama Simba kupambania ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa mara nyingine tena.
Kuna tukio moja limetokea Benjamin Mkapa. Limenifurahisha vibaya mno.
Kwa nini?
Limenifurahisha vibaya vibaya mno. Kwa sababu kwanza hilo tukio limemrejesha mnyama kwenye mbio za ubingwa. Yaani sasa tunatangaza wazi kwamba mbio za ubingwa ziwazi. Tangiepo tulikuwa sisi watu wenye roho ngumu, tulikuwa hatujakata tamaa. Tukasema hizi alama 7 tunajua namna ya kuzimaliza, zikapungua 3 na zimebaki alama hizo 4. Tunajua yani ni kama unavotia mkate kwenye chai, namna ambavyo unanywea mkate ndio ambavyo alama 4 tunakwenda kuzitafuna kwa urahisi namna hiyo. Kwa tukio ambalo limenifurahisha limetokea Benjamin Mkapa weekend hii. Kijana mmoja ambaye tunakwenda kuweka kambi nyumbani kwao Zanzibar amenifurahisha vibaya vibaya.
20 yako imelipa?
Vizuri kwenye kumkomboa. Nilitoa 20,000 kumkomboa kijana atokane kwenye mateso makubwa aliyokuwa anapitia. 20 yangu imefanya kazi vizuri, yani imefanya kazi vizuri vibaya vibaya.
Umeenjoy.
Huyu hapa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Imani Kajula akiwahimiza wanasimba kuendelea kuipa sapoti timu yao, huku akiwataka kuungana kuwa kitu kimoja kuelekea kuwavaa Al Ahly katika mchezo wa robo fainali utakaopigwa Machi 29 katika dimba la Benjamin Mkapa.
Wapenzi wa Simba, jambo moja ambalo mara zote limekuwa ni la uhakika ni kwamba klabu yenu imekuwa ni mfano mkubwa sio tu Tanzania lakini hata Afrika kwenye uwepo wa mashabiki wake uwanjani. Mechi yetu ya tarehe 29, nyinyi ni sehemu ya mechi hiyo, kwani wanyama huwa wanacheza 12, wachezaji 11 na nyinyi ambao huwa mnaujaza uwanja. Uwepo wenu uwanjani utaongeza ari kubwa sana ya timu yenu ambayo hivi ninavyoongea tayari tumeanza maandalizi kabambe kabisa ya kuhakikisha kwamba kikosi chetu kinakuwa tayari kwa ajili ya mechi hiyo kubwa, sio tu ndani ya Tanzania lakini barani Afrika na duniani pia. Njooni muwe sehemu ya historia, kwani najua uwepo wenu utafanya Watanzania wengi zaidi wawe na uhakika wa ushindi, kwani uwepo wenu utatupa ushindi tarehe 29. Nyinyi muwe sehemu ya ushindi kwa kuja uwanjani na kuwa sehemu ya maandalizi ya timu yenu. Wachezaji wao watafanya eneo lao, technical bench inafanya eneo lao, sisi kama viongozi tunaweka mazingira wezeshi kwa ajili ya timu yetu kujiandaa vizuri kabisa kuelekea mechi hii dhidi ya National Al Ahly ya kutoka Misri. Njoo uwe sehemu ya historia kubwa ya klabu yako ya Simba, ili tutakaposhinda useme na mimi nilikuwepo na mimi niliwezesha. Tujaze uwanja Mkapa, tushangilie timu yetu, kwani sisi ni wanyama 12. Karibuni sana. Kinamna ya kipekee kabisa na kwa dhati, sisi wote tumeona dhahiri kwamba ligi yetu imekuwa kati ya ligi bora sana barani Afrika, na kwa mara ya kwanza katika historia ya soka la Tanzania, timu mbili za Tanzania zinacheza robo fainali ya klabu bingwa Afrika. Kwa mwaka huu ndio nchi pekee yenye timu mbili. Ni dhahiri kwamba msaada mkubwa wa serikali inaongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan Daktari imekuwa ni chachu kubwa kwa timu yetu na wachezaji wetu kupitia fedha, motisha anayoitosha anayoitoa kwa kila goli linalofungwa. Hile inaonyesha nia yake thabiti, mapenzi yake thabiti, lakini pia inaonyesha dhahiri kwamba serikali ya awamu ya sita imedhamiria kwenye kuendeleza michezo Tanzania. Ikiwa mama yeye ana support timu kwa kutoa fedha kila bao linapofungwa, nyinyi kama mashabiki tuunge mkono nia ya dhati kabisa serikali yetu kuhakikisha timu zetu zinasonga mbele. Tuendeni uwanjani, kwani Simba nguvu moja. This is Simba. Tujaze uwanja Mkapa na tuwe sehemu ya historia kubwa tunaenda kuiandika.
Tuhitimishe Simba TV kwa kutazama maoni ya mjumbe wa kamati ya mashindano ya klabu ya Simba Hassan Hassano na shabiki nguli wa klabu hiyo Saidi Muchacho wakiitakia kila la heri klabu yao kuelekea kuwavaa Al Ahly.
Imekuwa ikishiriki mara kwa mara katika mashindano haya makubwa ya Afrika na imekuwa ikifanya vizuri, lakini katika mara zote hizi ambazo imeshiriki na hatua ambazo imefika, basi imefika katika hatua ya robo fainali kwa mashindano haya ya Club Champions, ukiachana na kombe lile la Confederation ambapo iliwahi kufika katika hatua ya fainali na ikawa bahati mbaya. Kwa ujumla ni kwamba Simba si mgeni kwenye haya mashindano na tunaamini wazi kwa maandalizi yetu namna yanavyokwenda, upana wa kikosi chetu ambacho tuko nacho kwa muda huu, marekebisho ya mara kwa mara ambayo yamefanyika kwa ajili ya mtazamo wa kuelekea katika mashindano haya makubwa, Ukubwa wa mwalimu tuliyekuwa naye na uzoefu wa kwake wa vilabu mbalimbali ambavyo amewahi kufundisha na hatua alizofikia, tunaamini wazi kabisa kwamba safari hii mashabiki, wapenzi, wanachama na wengine wote wasikose kufika tarehe 29 siku ya mchezo huu utakaofanyika pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika mchezo wa kwanza sisi tutashinda kwa idadi kubwa, na nina uhakika kwamba Mwenyezi Mungu akitupa uwezo na uzima, akatupa uhai na salama, tutavuka hatua hii safari hii na kuingia katika hatua ya nusu fainali. Ni wazi kabisa kwamba Simba ni timu kubwa na haiwezi kumhofia mtu yoyote. Timu yoyote itakuja mbele, maanake ni saizi yetu na tunaweza kwenda kupambana naye kwa kadri namna ambavyo yeye atakuja. Kwa hivyo mashabiki, wapenzi wa Simba, musiwe na hofu. Simba iko vizuri, waaminini wachezaji wenu na muamini tekniko wa kwenu pamoja na viongozi waliopo ndani ya madaraka, kwa sababu wao hawana geni kuelekea katika mashindano haya na mchezo huu. Ahly hii ndio safari yao watakayoondokea katika mashindano haya katika hatua hii ya robo fainali na kuacha Simba wakiingia katika hatua ya nusu fainali. Huu ni mchezo mkubwa sana kwa sababu Ahly ye ni giant tunasema katika Afrika, na amekuwa akiingia mara kwa mara, amechukua ubingwa mara kadhaa katika hatua hii au mashindano haya ya klabu bingwa Afrika. Kwa hivyo si mchezo mwepesi. Kusema kwangu mimi kwamba Ahly safari tunakwenda kuwaondoa hakumaanishi kwamba Ahly ni wabovu au wamezidiwa sana. Hapana, nazungumzia hii kwa sababu ya reinforcement ya klabu ya Simba au timu yetu ambayo tumeifanya kuelekea katika mashindano haya, kwa sababu tumekuwa tukishiriki mara kwa mara na tukenda katika hatua mbalimbali. Hatua hizo zimepelekea kuimarisha na kuboresha kikosi cha kwetu. Kwa hivyo hii ndio sababu ambayo inazungumzia, kwa maana mpira utakuwa ni mgumu, mpira utachezwa na aliyejitayarisha ndiye atakayepita. Sisi tunaamini kwamba tumejitayarisha na tutavuka katika hili, sina wasiwasi, japokuwa kwamba wako wachezaji, ukiangalia tofauti ya thamani ya wachezaji waliopo ndani ya uwanja baina ya Simba na Ahly, Ahly wana thamani kubwa sana, lakini katika dakika 90 hizi dakika nyingine kabisa, hizi dakika nyingine, na nasema tu kwamba safari ndio watu watajua Simba ni kitu gani.
Hamasa kama kawaida. Umeona bwana, angalau tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hamasa zitakuwa kama kawaida. Lakini hizo mechi mbili mimi nakwambia, kati ya Simba na Yanga, sisi tunacheza na Al Ahly na Simba anacheza na Melody. Umeona, tumwachie Mwenyezi Mungu. Umeona, maana hizo mechi zote ngumu. Tumwachie Mwenyezi Mungu. Matokeo yote yatatokea kama sisi tutaendelea, mtani ataendelea, na kama ndio tushafikia mwisho wetu wa robo finali kila miaka, tumekubali matokeo, tutajipanga kwa mwakani tena. Hao mchezo kwanza unachezwa usiku saa 3. Umeona watu tushafuturu, umeona nguvu tunazo, tushakunywa sana muogo na uji. Umeona Umeona bwana, sasa hapo siku hiyo kuanzia tunapoingia uwanjani na mimi mwenyewe nitakuwepo mechi hiyo.
Tafuta muda wa daku.
Tunashangilia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Umeona ama zao Al Ahly ama zetu Simba. Umeona nasema kwa Mkapa Al Ahly atoke. Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Asante kwa kutazama Simba TV. Hadi wakati mwingine.